Masaibu yanayowakumba wanawake na wasichana wapatao milioni 1.2 walio na ugonjwa wa endometriosis humu nchini yaliangaziwa wakati wa kikao cha uhamasisho kuhusu ugonjwa huo. Naibu profesa katika kitengo cha huduma za uzazi katika chuo kikuu cha Aga Khan, Dr. Charles Muteshi, aliyehutubia kikao hicho, alielezea dalili za ugonjwa huo kuwa maumivu makali ambayo huathiri sio tu afya ya mwili mbali pia afya ya akili ya waathiriwa. Wakati wa kikao hicho kilichoandaliwa kwenye chuo kikuu cha Aga Khan, waathiriwa wa ugonjwa huo walisimulia masaibu yao na wakatoa wito wa kuongezwa kwa ufadhili na uhamasisho kuhusu afya ya uzazi humu nchini. Walisisitiza haja ya dharura ya uhamasisho na uchunguzi wa mapema pamoja na huduma za matibabu ili kuboresha maisha ya watu walio na ugonjwa huo.
If you have period pains and they are persistent, they are causing distress, they're interfering with everything you could be doing, in young girls could be schools, in older ladies it could be interfering with work, it could interfere with relationships and anything else. So that is not normal.
Most of the money, if you see with menstrual health, goes towards pads distribution, sanitary products. We are actually aggressively pushing for that recognition and for money to be allocated by donors to be able to help in advancement and support of Endo Warriors.